Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Bwana, ukifika Tanzania kuna shabiki mmoja wa Dar es Salaam Young Africans anafahamika kama Baraka Yanga, lakini hii leo tumekutana na pacha wake ambaye yeye ni shabiki wa RS Berkane, anaitwa Yabara. Yabara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluk min airun, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Barak, ya Barak, ya Barak. Takal Swahili kidogo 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 kidogo.
Kidogo. Bwana, kuna shabiki wa Yanga anaitwa Baraka, unafanana naye sana.
Yani kidogo kidogo Swahili. Shabiki wa Yanga iko fanana naye mimi. Ni kweli iko pacha wangu ka Tanzania, mimi ka Morocco Firbekane, sawa. So nimekuja Tanzania kwa ajili ya kusapoti Morocco. Kiswahili kidogo kidogo, ajua Kiswahili kidogo kidogo, takal arabiki, takal arabia, sa Kiswahili kidogo kidogo. Sa tuko hapa kwa ajili ya kufurahia ushindi wetu sisi Waarabu wa Berkane.
Waarabu wa Berkane.
Waarabu wa Berkane tumefurahi kweli kweli, tumefurahi hasa kwa sababu tumejua kuwaonesha mtu kwamba ubaya unajirudia.
Ubaya sio ubaya umerudi.
Unajirudia.
Ubaya unajirudia.
Ubaya unajirudia.
Sio ubaya umerudi, ni unajirudia.
Sasa ukirudi unazungumzia, kuna zile tenses zile. Sasa mimi nazungumzia past, present, continuous tense.
Participle
Participle, kwamba ubaya unajirudia. Sasa ubaya ulivyojirudia jana, kwa sisi Waarabu hatuna haja, tutakuwa wachoyo au sio wingi wa fadhila tukisema kwamba tulikalie kimya ili jambo. Sisi tunaungana na Waarabu wenzetu ambao wako kule Berkane, sisi tunaungana nao hapa Dar es Salaam. Tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy seafood lovers.
Unaona hii nini sasa hivi? Unaona
Bwana, hivi ni vitu vya Kiharabia. Kule kwetu Harabuni kuna vitu kama hivi. Hii ni kama ya birika. Hii birika tunatumiaga kuwekeaga juisi, tunatumia kuweka maziwa ya ngamia, tunatumia kuweka ale kasusu, tunatumia kuweka mujarabu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni birika. Lakini hivyo ni vikombe. Hivyo ni vikombe, takala vikombe, vikombe kwa Kitanzania. Lakini hiyo ni mshumaa, kumaanisha kwamba hivi vya kuwekea sasa lazima utiliwe, unywee, ndio hivyo vikombe.
Hivi kombe unaweka nini sasa? Kile.
Hiyo ni mshumaa. Unapoona mshumaa ujue maana kuna mtu kapata jambo zito, inabidi tuomboleze. Ndio hii mishumaa. Haya ni maombolezo tunayatumia kwa sisi Waarabia.
Bwana, hii ilivyopangwa hii kama Uarabuni kabisa hii.
Hii ni shughuli ya Kiarabu shekhe, ni shughuli ya Kiarabu. Nawaambia Watanzania, nawaambia wana Berkane, hii ni shughuli ya Kiarabu. Na sisi Waarabu tumeandaa mahadhi ya Kiarabia. Sasa haya ni mahadhi ya Kiarabia, lazima tukae kabisa, tuwafananishe kabisa na kule Berkane. Hivi ni vitu vya Kiarabu. Sisi hatukai kwenye meza shekhe, tunakaa chini, tunaeka, tunakaa aktayatu, tunakaa ndio tunakula.
Bwana, hebu tupe mfano hapa kwanza kitu kitavyokuwa kinapigwa.
Hapa hatari, yani hapa unakunja mguu mmoja, kimto kidogo unakishikia pembeni, hapa mambo yanaenda waadha fili ubwabwa fili ubweche. Kwa hiyo haya ni mambo hatari sana.
Sema ile nini ile kaka?
Hivi vitu njoo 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 njoo. Hapa moja kwa moja tunakutana na vitu ubunifu mkubwa wa hali ya juu. Bwana,
Kama kitambaa hicho
sisi tuliwaambia unachokifanya unapoamua kubuni jambo, hakikisha hilo jambo alikutokei puani shehe. Sasa hawa wamebuni jambo ambalo limewatokea puani. Walitengeneza kombe la mabati, kombe la aibu, yani sawa sawa na CAF wetu watengeneze kombe kama hili. Kweli kwenye ardhi yetu sisi tutumie kombe kama hili. Tukawaambia ndugu zetu, ubunifu waachieni Yanga, muachie Ali Kamwe, muachie kakaangu Priva, hawa ndio wabunifu.
Ni kweli kombe wamebeba, lakini unajua ni kombe lipi?
kombe kweli amebeba.
Ni lile la funika kombe mwanaharamu apite. Hilo ndo kombe walilobeba,
Ya Allah, ya Allah,
Lafunika kombe?
mwanaharamu apite. Sasa natafuta mtu aniambie Kiarabu Funika kombe mwanaharamu apite.
ya Allah.
Kiarabu anasemaje?
Mimi nitakwambia.
Nikimpata huyo mtu nampatia jezi ya Berkane.
Mimi nitamwambia sisi kwa sababu mimi nimetoka Berkane.
Sasa wewe usitoe, sisi ndo tumetengeneza nani? Wewe usitoe siri.
Mimi nikitoa ndoa yako itakuwa
Kwenye comment hapo. Kwenye comment tuambie.
Nyi mnayo.
atuambie.
Sisi tunayo, sisi tunajua.
Majibu tunayo. Shekhe, Arabia kabisa.
Friends of Berkane tunajua.
Arabia kabisa.
Takallam arabia habibi, taktabili rubha. Mimi Kiarabu naongea shekh.
Bwana, hebu tupe kidogo.
Mimi nimeishi sana Uarabuni.
Ukiambia kwa maneno matatu alisema mechi ya jana.
Ya jana. Kolo inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Bana, huyu ni kaka yangu Priva, mtaalamu kabisa wa habari katika Young Africans. Huyu bwana ni Mwarabu kiasilia. Umeona kapiga Kiarabu.
Sema bwana, nyie shughuli yenu na wasiwasi.
Kwa
Mmesema shughuli ya kumpa kombe Mwarabu. Lakini mbona naona kama hii shughuli ya kuwapiga majungu Simba kuliko kuwapongeza Berkane.
Ngoja kwanza nikuonyeshe Mwarabu mwenyewe. Njoo njoo kakangu. Njoo. Mimi leo nakuwekea Waarabu mbele hapa. Umeona huyu? Huyu katoka Berkane, hata Kiswahili hajui.
La la la, mash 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 Swahili mash mash.
Hajui Kiswahili, maana yake hajui, haelewi. Kwa hiyo inabidi mimi niongee naye Kiarabu sasa. Takala arabia arabia.
Naam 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 naam.
Arabia, shukrani, shukrani for here, coming here. Shukrani, shukrani.
Alhamdulillah alhamdulillah, shukran shukran. Berkane Berkane, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah.
Anasemaje?
Anasema asante Berkane, asante alhamdulillah, ndio anachokisema. Kwa hiyo huu tunachoonesha hili sio jungu. Tunawaonesha kombe ambalo wao wanastahili kulichukua ni hili ambalo waliliandaa wenyewe, wamekaliandika tunabeba. Hili ndio kombe pekee wanaweza kulichukua ndugu zetu. Tofauti na hapo, sisi tuna shughuli yetu hapa ambayo kombe rasmi litakuja kwa ajili ya kusherehekea nalo, kwa ajili sisi Waarabu tuliokuwa Tanzania, basi tufurahike nalo, then tulipeleke kule Berkane.
Halahala wakati mnasherehekea shirikisho Afrika, halahala mkakutana nao kwenye fainali ya shirikisho Tanzania.
Fainali ya shiriki. Ngoja nikwambie kitu. Katika kitu sisi tunakipenda ni hawa bwana, tukutane nao. Sema kwa kanuni na taratibu. Kwenye shirikisho watafata kanuni na taratibu. Basi sisi hatuna shida Sheikh. Sisi tunawataka, tunawakaribisha.
Anakuja kumalizia hasira zao kwa.
Hasira za, angalia jamani, Hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Sasa angalia hasira zisikutokee puani, zikaja tena hamsa, mimi nikaja nikakuefanyia tena aibu. Mabango nanijua mimi nanongwa. Yanga si tunanongwa kweli kweli. Sasa huyu ni Baraka Yanga. Huyu anaongea sasa hivi Baraka Yanga. Maana tumemwacha Baraka ya Baraka kaondoka. Sisi tunanongwa kweli kweli, tunanongwa sio ndogo. Kwa hiyo jiandae kama unakuja kucheza na mimi fainali, jiandae kweli kweli, maana kukukutana na harba hamsa saba themania tisa kawaida. Kwa sababu wewe ni mbovu, huna timu, unazoea kubebwa bebwa.
Hana timu angefikaje fainali ya shirikisho Afrika?
Kaka, unaona alichomfanyia Stellenbosch. Sawa, ubaya aliomfanyia Stellenbosch umewarudia kwenye fainali.
Fanya ubaya gani?
Wewe hujaona Stellenbosch anapewa magoli ya offside. Wanafunga goli wanaambiwa offside. Wewe hujaona penalti za waziwazi zinakataliwa.
Kwa jana mwamuzi kawanyonga.
Mwamuzi hakuna mwamuzi alikuwa yuko fair, wallahi wa billahi wa tallahi, kama mwamuzi wa jana. Yaani mwamuzi wa jana anastahili pepo kabisa, tena pepo ile ya kwanza wanahitaji ile Firdaus. Wanaita Firdaus, mwamuzi wa jana anastahili Firdaus. Hana baya kabisa. Bwana, hebu tuacheni na shughuli yetu kwanza tuendelee. Ngoja kwanza mimi niendelee. Samia. Sheikh Mashir. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Basi Sheikh Mashir wewe endelea nao. Takala Arabia.